Kufumaga kaniweka kiganjani, mimi ndo bundi wa penzi lake, sipindwi hapa na mahaba yale ya juni yafanya bure, kumbe irada niliyopita nilikosea mie, maumivu nayaficha kwa kulialia.
Babe.
No. Oh. Babe.
Mbona nende babe, naona kitu.
Ah, unajua mdo tunajua tuko peke yetu.
Mami, natoka nje kuna mtu naenda kumpigia mara moja.
Okay.
Okay.
Karibuni.
Asante sana, asante sana.
Mm.
Sisi bwana tumekuja hapa, kuna ugeni tumekuja nao mzuri tu wa heri. Tumeelekezwa na vijana wetu. So tumekuja na barua, sio?
Ah, ndio.
Kikubwa tumekuja hapa kuja kumposa binti yako Nari. Tumeelekezwa, sijajua kama amekugia utaratibu wowote au taarifa yoyote kama kuna ugeni unakuja.
Ngoja tumuite tumuulize.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Nali,
Ndio mjomba.
unawafahamu hao?
Ndio nawafahamu.
Sawa. Ujumbe wenu nimeupata, umenifikia. Basi tutaufanyia kazi.
Tunatumaini tutapata majibu mazuri kwa sababu haya ni mambo ya kheri, na katika vitu vya kheri Mwenyezi Mungu alivyovizungumzia ifanyike haraka ni vitatu. Cha kwanza, mtu akifa apate kustiriwa kwa haraka. La pili, ni jambo tunaloliongelea hapa halitakiwi kupepeswa macho kwa sababu ni mambo ya kheri, sio kila mtu anayataka.
Inshallah. Inshallah, la tahofu, kuweni na amani, ili swala la imani litakuwa liko sawa kabisa.
Inshallah. Inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu
Shukrani sana.
Sawa?
alifanyie wepesi kabisa.
Inshallah itaenda vizuri.
Sawa sawa.
Haya basi, shukrani mzee.
Sisi tukuache.
Haya. Haya, asante sana.
Haya.
Haya. Allah.
MNIOMBEE, ambe, MNIOMBEE, ambe, MNIOMBEE, ambe, MNIOMBEE, oh, no, no, no.
Nali.
Mjomba.
Unajisikiaje unaponitia aibu?
Mjomba, mimi sina nia ya kukutia aibu.
Hii ni posa ya ngapi inakuja kwako unaikataa?
Ya saba.
Posa ya saba. Huo ni aibu. Yaani unajisikia raha kusema ni posa ya saba, wewe ni nani? Wenzio wanakesha kwa waganga. Umenielewa? Wakiomba hata posa moja itokee. Wewe posa ya saba unakataa. Marehemu mama yako wakati ananiachia wewe aliniambia mimi nikulee kwenye maadili mazuri kabisa ya dini. Sasa unakataaje posa saba? Kwa nini unakataa posa?
Mjomba, kiukweli mi kuna mtu ambaye yupo ameniahidi atanioa. Nasubiria tu mambo yake ya kimaisha ikikaa sawa, atakuja kutoa posa.
Huyo mtu unayemsubiri yasipokaa sawa, nilikuwa na imani kuna mtu namsomesha ana akili, kumbe nasomesha bogus kabisa. Yaani wewe one of the bogus. Yaani leo unasubiri maisha. Kwa nini huyo mtu naye asije akatoa posa akawa wanane katika wale saba?
Atakuja mjomba.
Ndoa ni baraka, akikuoa mambo yenu yatafunguka. Sasa nakwambia kitu kimoja, kuanzia leo, kuanzia na nikisema na wewe rudie, kuanzia kwenye nyumba hii ya kwangu, umenielewa?
Leo.
Una na vitu vyako sawa. Sitaki upumbavu. Kumbe unatia nuksi kwenye nyumba yangu, unatoka huko unakwenda kuzini, unakuja kwenye nyumba yangu unaishi. We nani? Mama yako alinikabidhi mimi kwa maadili, Kwa hiyo unanivalia hijabu ukionekana msafi, kumbe unafanya zinaa zako huko, si ndio?
Hapana.
Nimekwambia hivi, kuanzia leo chukua kilichokuwa chako uende kwa huyo anayekwambia atakuoa, sawa? Sitaki kuona kuanzia leo. Umemaliza.
Karibu.
Asante shoga yangu, yani
Vipi, kwema huko?
hata sio kwema. Yaani kama unavyoona na mabegi haya, mjomba kanifukuza nyumbani. Yaani hata sielewi naenda wapi.
Kwa nini?
Kama unavyojua, mimi nimegandana na Adamu. Adamu na mimi wanakuja watu nyumbani wanataka kunioa, nakataa. Kwa sababu najua siwezi kuolewa na mtu ambaye nisimpenda na wakati mtu ninayempenda yupo. Kwa hiyo mjomba kaona kwake hicho kitu sio sawa, na akanifukuza nyumbani.
Lakini Nali, huyo Adamu huyo si ana kwake lakini.
Ndio.
Sasa kwa nini usiende hapo kwake? Na pia mwanaume ninavyojua mimi kwamba ukikaa naye karibu ndo unazidi kumjua tabia zake. Kama huyo anafaa kuwa mume ama la.
Sasa mimi maisha ya Adamu mwenyewe unayajua. Bado hajajipata, bado yeye mwenyewe anajitafuta. Yaani naona nikienda kukaa pale naweza nikawa tu mzigo kwake. Ndio maana nikasema nije kwako unistiri at least siku kadhaa, mimi nijitafute, nikikaa sawa nitaondoka.
Mimi sikudanganya rafiki yangu. Huyo bwana anayelipa hapa hataki kumuona mtu yoyote zaidi ya mimi mwenyewe hapa nyumbani. Unadhani nitakusaidiaje Nali? Kwa nini usiende kwa Adamu? Kwa hiyo ni bora kutangatanga mtaani kuliko kwenda kwake? Eti ni bora ungeenda kwake, na pia ndo kama nilivyokuambia ukikaa naye karibu unamjua tabia zake. We beba begi lako, nenda mpaka pale. Akikufukuza tutajua tunafanya nini. Lakini mimi sidhani kama anaweza kukufukuza.
Mimi mwenyewe siamini kama anaweza kunifukuza kwa sababu tunapendana na anajua mimi nafanya yote kwa sababu yake. Kwa hiyo nitaenda. Sio ushauri mbaya rafiki yangu.
Pole mwa kipenzi changu, sawa? Yatapita, umesikia?
Asante.
Usijali mwa, yataishi sawa. Haya, karibu.
Sikiliza basi, mimi kwa sasa hivi siko vizuri. Kuna mchongo nausikilizia. Sikiliza, nakutumia message sasa. Nakutumia message.
Mchangani chozi kumwagia, sikaukwi na kulia ndani, nyuma ya pazia, nje uliwamwagia, ukamilifu wa mapenzi dosari sawa.
Hey darling. Vipi?
Mjomba amenifukuza nyumbani.
Hebu. Mimi sipo kwenye mudi ya masiara unajua. Amekufukuza?
Niko serious.
Kwa nini? Sasa amekufukuza uende wapi?
Ndio nije kwako kwa sababu mimi nimekataa wanaume wengi kwa sababu yako. Leo tu kuna mtu amekuja nyumbani kutoa barua, nimekataa. Mjomba akaamua kunifukuza.
Nali. Hivi mjomba wako ana akili kweli? Anaanzaje kukufukuza wewe wakati hakuna kitu chochote ambacho amekupatia ukaanzia nacho maisha?
Si ndio
Unasema
anataka niolewe.
mimi nilishakwambia nitakuoa. Vumilia vumilia kidogo tu, kuna michongo yangu naiweka sawa, ikikaa vizuri nitapata pesa, nitakulipia mahali, nitakuja nitakuoa.
Sasa ndo anataka nisubiri nyumbani. Kama nakutaka wewe basi nije niishi na wewe.
Ah, huyo bwana mjomba wako naye ana subira bwana. Mjomba gani ambaye hana subira? Kwa sababu wewe unaelewa kabisa mimi sasa hivi maisha yangu jinsi yalivyo. Mimi mwenyewe nahangaika, kuna wakati nalala njaa. Haya, na wewe umekuja tutakula nini?
Tutaishi hivyo hivyo lakini kwani si tunapendana?
Ah, hizo bwana kupendana ni kweli tunapendana, lakini kwenye kula hakunaga masuala ya kupendana. Nimekosa chakula utanielewa?
Sasa mimi niende wapi? Mimi niende wapi? Na kati wanaume wote nawakataa kwa sababu yako.
Ah, mimi unajua nilikuwa sijajipanga kabisa kuishi na mwanamke kwa sasa hivi.
Alafu ukizingatia kwetu si huo ni mwiko mkubwa sana. Mimi mwenzako malengo yangu yalikuwa nipate pesa, nikianza kuishi na mwanamke ujue tupo kwenye ndoa. Sasa kuja tena kuishi hivi,
Ndio uharakishe mipango yako. Mimi sina sehemu nyingine ya kwenda.
yaani kiukweli nilikuwa na njaa, lakini habari ulizonipatia njaa yenyewe imeisha. Anyway, babe, unajua mimi nakupenda sana. Na katika maisha yangu sikuwahi kutaka kuja kuona mwanamke mwingine zaidi yako. So kwa kweli limetokea, no way. Talibeba tu na tutaishi wote. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Unapendeza. You look good today. Nakapendaga kagauni kako kama mwanafunzi wa shule.
Nenda ndani basi.
Twende ndani eh? Kwa sasa hivi itakuwa kila siku asubuhi, mchana, jioni.
Wewe nawe.
Tutaenjoy. Twende mpenzi wangu.
Kanitenda, kanitenda, kaniacha kaenda. Mniombe, ombe, mniombe.
Babe. Sikiza harufu. Inanukiaje?
Nanukia vizuri, naomba maji yangu mimi ya limao.
Ndio nikuonyeshe.
Bwana nipe yangu.
Pole, umeumia. Au hujaumia unavyomeza?
Sijaumia. Kwa chakula kihivi bwana, mimi tena inaniuma.
Sasa hivi tusikilize, tukimaliza hapo nataka
Nani?
karibu.
Asante. Hi guys.
Hi Leli.
Poa mzima?
Mzima. Niko sijui unakuja.
Ah, nilikuwa nimeboreka nyumbani serious, nikasema nije niwasalimie. Mnaendeleaje?
Tupo poa. Karibu.
Karibu. Na asante, naona mpo kwenye vimoment fulani hivi.
Yep. Nije tumalize.
Haya.
Hii kidogo sasa hivi na hiyo. Hey. Okay.
Vipi? Ah, mimi nimekaa bored nyumbani nikasema nije nikusalimie.
Ungenipigie mwenzangu.
Nimekumiss jamani.
Ah, karibu.
Asante.
Babe, bado njaa zinauma.
Yes, darling. Sawa, subiri, ngoja nikawachukulie parachichi.
Yeah, this is Season Music. Yalianza kwa kufumaga, kaniweka kiganjani, mimi ndo bundi wa penzi lake, sipindwi haba na mahaba. Yale ya juni yafanya bure, kumbe irada niliyopita nilikosea mie. Maumivu nayaficha kwa kulialia, unaonyesha makucha kushtuka, nishaumia, nishaumia moyo. Alianza kujumbe akisema nsimsumbue, mapenzi haya na mwalimu ayafafanue. Tatizo limpenda, nilimpenda ye hakupenda, akanitenda, kanitenda, kaniacha.
Babe.
No? Oh. Babe.
Mbona nende babe, naona kitu.
Ah, unajua mlo tunajua tuko peke yetu.
Mami, natoka nje kuna mtu naenda kumpigia mara moja.
Okay.
Okay.
Wewe.
What, darling?
Wewe. Haya. Napigana. Mimi napigana.
I know you. Na sio kupigana unang'ata.
Ah. Wewe.
Nakapenda kaka t-shirt kako.
Kangu kako.
Si ndio ushajimilikisha mwenyewe. Funua niweke.
Tuangalie movie bwana.
Yeah, this is Season Music. Yalianza kwa kufumaga, kaniweka kiganjani, Mimi ndo bundi wa penzi lake, sipindui hapa.
Baadaye nataka nikupake ile black mask
Ah. Kwanza unipe hela niende saluni.
tena.
Tunaona mimi kutoka nimekuja kucha zangu zimeharibika, naona sijasuka.
Baby, mimi nakwambia ukibana hivyo nywele unapendeza.
Ah, mimi sitaki bwana, nakuwa kama mtoto wa kanisani.
No, you look good. Nikikuangalia mimi na enjoy. Sorry. You okay?
I'm fine.
Okay. Ai, ngoja niende washroom one time. Nakuja.
Okay.
Mkojo umenibana.
Sionyeshe.
I'm coming. Maria, kitu gani sasa hiki unafanya? Wewe mimi si nishakwambia huko usije. Kitu gani ambacho kimekuleta lakini?
Sasa uko unataka nifanye nini mimi eh?
Naila, mimi nilishakwambia kipindi kama hiki ambacho yupo usio unakuja. Kwa sababu kama atagundua kitu chochote mambo yatakuwa mabaya zaidi. Kwa basi jitahidi kuwa na uvumilivu hata kidogo. Si nitakutafuta.
Sasa wewe nimekaa siku zote hizo toka mwanamke aje hapa ndani, hunitafuti wala unijulia hali kweli?
Punguza sauti kwanza. Angalia mpenzi wangu, mimi naelewa kabisa kama umenimisi na mimi pia nakumisi sana. Sasa hivi muda wote yupo hapa, kipindi kile alikuwa anakaa kwao. Kwa tulikuwa tunapata nafasi mimi na kuwasiliana kila muda. Lakini sasa hivi yuko hapa, lakini katika kipindi kama hiki angalau basi kuwa mvumilivu hata kidogo. Mimi sina kutafutaga.
Lakini mimi nimekumisi mwenzio wa damu.
Angalia. Kama atakuja kujua kitu chochote kile mali, mambo yataharibika kabisa. Vumilia bwana. Sawa.
Nimekumisi jamani.
Mimi pia nimekumisi na mpango wa kumfukuza hapa ndani. Pindi atakapoondoka tu, basi tutakuwa kama tulivyokuwa zamani. Sawa, nakupenda. Mimi natangulia, utarudi peke yako. Hey, sweetie.
Natoka toka movie itaisha hapo hata mjaelewa.
Naipenda hii nakati.
Nje hujamuona Nelly, unaona amechukua muda mrefu.
Sijui anaongea na simu.
Okay.
Asema.
Oh my God.
Nimekuuliza sasa hivi.
Nani mie? Hamna, kuna mtu nilikuwa namalizana naye mara moja.
Ah, okay.
Yeah.
Ndio tunakuwa nini tuna mgeni.
Tuende ndani basi.
Ah, tujue kwanza tunakuwa nini afu tuende ndani.
Tunaenda chumbani kidogo.
Tule kwanza.
Baby, nakupenda.
Mimi hizo nakupenda zako zinakuwa nyingi mpaka naogopa, unanidanganya tu.
Nikwambie kitu. Unajua mnapokuwa kwenye mapenzi, katika kipindi hicho ambacho mpo, basi inabidi mpendane sana na msibakishe kitu chochote, kwa sababu hakuna yote anayejua kesho. Kwa hata mimi kwa kuwa nimepata nafasi ya kukupenda wewe, basi siwezi kuacha kukwambia, kwa maana najihisi mwanaume mwenye bahati sana.
Okay.
Nikwambie kitu Nali.
Mwambie.
Wewe ni mwanamke mrembo, mrembo sana, ambaye kila mwanaume ambaye unaweza kupita mbele yake basi anaweza kutamani kuwa nawe.
Lakini mimi nakupenda wewe tu.
Naomba usije kuniacha. Kweli?
Unajua siwezi.
Usiniache, yani mwenzio ikitokea ukaniacha nitakuwa sipo sawa. Kwa Nikipenda huwa napenda kweli na nachanganyikiwa kabisa.
Uongo bwana.
Kweli. Kweli, yaani nikipenda nachanganyikiwa kabisa.
Haya. Sikuachi baby.
Alafu darling, kuna kitu nimekumbuka. Nilipokea simu kutoka kwa mjomba. Akaniambia kuwa anaweza akapita pale kwa ajili ya kunisalimia. Sasa unajua tena sisi kwa mila za kikwetu kule, mtu ukiwa hujafunga ndoa hautaki kumkutanisha huyo mwanamke wako na ndugu yako yoyote.
Sasa kwani tutaoana mimi na wewe kwanza afu ndo ndugu zako wanijue au watabidi wanijue kwanza ndo tuoane?
Mimi nafikiri itakuwa ni vizuri kama tukioana ndo wakakujua. Wanakujua siku ya ndoa. Yeah, so nilikuwa naomba utatupisha kidogo tu. Utatafuta sehemu yoyote, utaenda huko, utazugazuga, alafu akiondoka tunakupigia simu unarudi.
Lakini unajua mimi sina simu ya kwenda hapa. Hata mimi sio mtu wa kuzurura zurura.
Unajua unaweza kufanya nini? Yaani wewe tafuta popote tu, mtafute rafiki yako yoyote tu. Unaenda unakaa kidogo alafu baadaye unarudi.
Au basi niende kwa Nelly.
Wazo zuri. Wazo zuri.
Sawa basi nitampigia alafu nitaenda. Saa ngapi anakuja?
Nafikiri sio muda mrefu. Kwa hiyo kama vipi twende chumbani?
Mimi naenda kujiandaa peke yangu.
Asubiri sasa, ngoja tufanye kitu kimoja. Twende chumbani nikakuandaa alafu ndo uende.
Sitaki bwana.
Kidogo.
Angu akitukuta.
Haina tukukuti.
Kwa mimi sikujui bwana.
Umependeza.
Kila siku unanisifia sifia.
Nakusifia mpenzi wangu. Unanivutia. Babe. Babe.
Yeah.
Nikuchemshie maji. Ngoja nikuchemshie maji hapo. Nikukande kwanza kabla hujaondoka.
Karibu. Baby huyo.
Ah, nimechoka kwa kweli, nimetembea.
Umetoka wapi?
Nimetoka nyumbani, Adamu anasema mjomba wake leo anakuja, kwa hiyo nimpishe.
Sasa na mimi umenikuta shughuli yangu natoka. Kuna sehemu naenda hapo kati hapo. Kuna kitu naenda kufuatilia mara moja.
Kwa madili.
Wewe umekuja basi kaa hapa.
Zoea. Nataka tuangalie ile series tulikuwa tumeishia kati.
Sasa mimi natoka shoga yangu. Tufanye baadaye basi nikirudi.
Haya poa.
Vitu vipo humo kwenye fridge, utaka kupika nini nyama zipo humo. Lakini nikwambie kitu kimoja, ukiwa unatoka naomba unipigie simu mwenyewe nije. Unaweza ukatoka hapo wewe kwa akili zako ukaweka funguo, kuna wezi hapa.
Haya sawa.
Ukiwa unatoka unijulishe. Mimi
Sasa huyo bwana akinipigia simu nirudi mapema inakuwaje?
Akikupigia simu unanipigia mimi nakuja chap tu.
Haya poa basi.
Nakuja chap tu mimi. Haya poa basi.
Haya shoga yangu.
Haya baadaye. Bye.
Yeah, this is Season Music. Yalianza kwa kufumaga, kaniweka kiganjani, mimi ndo bundi wa penzi lake, sipindwi hapa na mahaba, yaliya juni yafanya bure, kumbe irada niliyopita nilikosea mie, maumivu nayaficha kwa kulialia, umeonyesha makucha kushtuka, nishaumia, nishaumia moyo. Alianza kwa jumbe akisema nsimsumbue, mapenzi haya na mwalimu ayafafanue. Tatizo limpenda, nilimpenda ye hakupenda, akanitenda, kanitenda, kaniacha kaenda. Tatizo limpenda, nilimpenda ye hakupenda, akanitenda, kanitenda, kaniacha kaenda. Mniombe, ombe,
Here.
Hey babe.
Hey sweetie.
Mambo.
Poa.
Mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa.
Mambo, shwari, uko poa?
Niko poa.
I miss you.
Nakumiss pia. Vipi?
Poa, amefika?
Yule achana naye bwana, nishamwacha huko.
Una uhakika?
Nimekumiss jamani, muda mrefu.
Nakumiss pia. Hey, twende ndani basi.
Twende. Twende.
Umependeza.
Asante.
Umependeza sana.
Hello? Yes, ndo mimi. Ndio naweza kuleta sasa hivi naweza. Yes, hapo hapo ofisini kwenu. Yeah, naweza kuleta sasa hivi. Asante.
Yalianza kwa kufumaga, kaniweka kiganjani, mimi ndo bundi wa penzi lake, sipendwi hapa na mahaba, yaliya niliyafanya bure, kumbe irada niliyopita nilikosea mie,
Neli yuko wapi?
maumivu nayaficha kwa kulialia, umeonyesha makucha kushtuka, nishaumia, nishaumia moyo. Alianza kujumbe akisema nsimsumbue, mapenzi haya na
Siwezi kwenda hivyo kwa kweli kwenye ofisi za watu. Niazime nguo ya Neli, najua hatumind.
Kanitenda kaniacha kaenda, tatizo nilimpenda, nilimpenda yeye hakupenda, akanitenda, kanitenda, kaniacha kaenda. Mniombe, ambe, mniombe, ambe yangu mbaya, ambe, mniombe, oh no no no, ambe yangu mbaya.
Kiukweli ninavyokuwa na wewe na enjoy sana.
Kweli.
Yaani sitamani hata uondoke.
Hata mimi pia mpenzi wangu.
Kweli. Yaani natamani yule mwanamke aondoke hapa haraka. Nibaki na wewe tu peke yake.
Hata mimi jamani natamani hivyo.
Kweli. Naomba nikwambie kitu kimoja. Katika maisha yangu ndo mwanamke ambaye nimekuchagua. Na sitamani kabisa tuachane. Yaani mapigo yangu ya moyo yanaenda mbio. Niguse uone.
Mwongo wewe jamani.
Kweli. Nikwambie kitu. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Adam, my friend.
Mpenzi wangu, haipo kama ambavyo inaonekana. Yaani
Adam, nimefukuzwa kwetu. Nimefukuzwa kwetu kwa sababu yako. Adam, nimekataa wanaume, nimekataa kuolewa. All because of you. Asante sana.
Nini? Sikiliza, hizi ni opportunity ambayo tulikuwa mimi na tunaitafuta kwa muda mrefu.
Hivi wewe Adamu, unaona kinachoendelea hapa ni cha kawaida, si ndio?
Sasa nini yeye aende tu akaendelee na maisha yake? Mimi nakupenda wewe baby, come. Hey sweetie, what's wrong with you?
Mimi tumetafuta nafasi ya kubaki wawili kwa muda gani sasa, afu leo unataka tuanze kuipoteza?
Mimi sasa hivi siko sawa kusema ukweli. Yaani siwezi kubaki hapa tena.
Sikiliza, kama unanipenda unipenda.
I forgot my stuff.
Yeah, this is Yalianza kwa kufumaga, kaniweka kiganjani, mimi ndo bundi wa penzi lake, sipindwi haba na mahaba, yaliyajuni yafanya bure, kumbe irada niliyopita nilikosea mie, maumivu nayaficha kwa kulialia, umeonyesha makucha kushtuka nishaumia, nishaumia moyo.
Game.
Alianza kwa jumbe akisema nsimsumbue, mapenzi haya na mwalimu ayafafanue, tatizo limpenda, nilimpenda ye hakupenda, akanitenda, kanitenda.
Mjomba, mjomba, naomba unisamehe. Adamu ameniacha na kibaya zaidi nimemfumania na rafiki yangu mjomba. Yaani mjomba, sina sehemu nyingine ya kwenda, naomba unisamehe mjomba wangu. Naamini ulikuwa ni ujana tu na utoto. Kama ningekusikiliza haya yote yasingenikuta mjomba.
Akili yako ni ndogo sana. Ndogo sana. Unakumbuka nilichokwambia? Hayo yalikutokea, mimi niliyaona kabla na nilikwambia. Sasa dunia imekufunza. Wewe wa kukataa posa saba. Eh? Posa saba unakataa wewe. Nilikuuliza wewe ni nani? Yaani kilichoniumiza zaidi, ulienda kukataa mpaka posa ya jicho. Posa ya jicho. Jicho, wakukatalia jicho wewe. Mtu anafanya biashara yake ya mabao huko Makambako, sio wapi huko. Mtu yuko vizuri anataka kukuoa wewe unamkataa jicho. Wewe kumkataa jicho? Kweli? Mimi nilijua huyo Adamu wako sio muoaji. Ndio maana nilikwambia kwa nini asije? Kama muoaji angekuja. Lakini nia yake yeye alikuwa ni kuchezea tu wewe. Wewe ulikuwa kama parachichi. Kila anayekuja analigusa gusa hivi, analigusa. Umeelewa? Wa kulinunua hajulikani nani. Wewe kwa hivyo, wewe nimekulea kwenye maadili yote. Umegeuka gita, chombo cha kuburudisha watu. Una akili wewe? Eh?
Naomba nisamehe mjomba. Naomba nisamehe, maana naamini ningekusikiliza haya yote yasingenikuta mjomba.
Chozi lako linanikumbusha marehemu dadangu. Na kusamehe tu kwa sababu hiyo. La sivyo hilo chozi lingelilia nje. Nisingetaka kukusikiliza kwa chochote. Naamini mimi naongea na wewe hapa, dada yangu ananiona. Nakusamehe kwa one condition. This house iko na terms na conditions zake. You have to follow it. Yes.
Ndio mjomba.
Yes.
Ndio mjomba. Asante.
Afu angalia unavaa nini? Unavaa uchi. Huo uchi wako kwenye nyumba hii sitaki kuuona tena. Pumbavu mmoja wewe. Unatembea uchi. Kuna mwanaume anataka kumuoa mwanamke anatembea uchi. Sasa akishauona anautaka tena wa nini? Ndio maana ulikuwa unakataa posa kwa ajili ya wapumbavu wako hao, mpumbavu mmoja wewe.
Kwa kufumaga kaniweka kiganjani, mimi ndo bundi wa penzi lake, sipindwi hapa na mahaba yaliya niyafanya bure, kumbe irada niliyopita nilikosea mie, maumivu nayaficha kwa kulialia, umeonyesha makucha kushtuka, nishaumia, nishaumia moyo. Alianza kwa jumbe akisema nsimsumbue, mapenzi haya na mwalimu ayafafanue. Tatizo limpenda, nilimpenda, ye hakupenda, akanitenda, kanitenda, kaniacha kaenda. Tatizo limpenda, nilimpenda, ye hakupenda, akanitenda, kanitenda, kaniacha kaenda. Mniombe, ombe, mniombe, ombe yangu mbaya, ombe, ombe, mniombe, oh no no no, ombe yangu mbaya. Mchangani chozi kumwagia, sikaukwi na kulia